Unatusumbua, hatuna umeme jamani. Walikuja wapimaji wakapima hapa wakatuelekeza, na sisi siku hiyo kwa kweli tulifarijika sana, tukasema kweli tumeingia mjini sasa jamani, kwa sababu tuko kwenye wilaya ya nini Mbeya mjini. Sasa tukajua tayari hapa sasa tumeshakuwa nini kwenye mji sasa. Kumbe ndio hivyo, akawa amepotea, hata gari la kupita pita kusema basi linapitisha hata nguzo basi hamna, yani hata nguzo iliyokaa ikaoza hatujawahi kuiona. Kwa kweli Mungu awabariki jamani. Baada ya hapo jamani, kingine usione hapa wamama wamevaa hivi hivi, nywele ziko hivi, wamenyoa, yani wamenyoa, sio kwamba wapendi nywele, masaluni hawana, yani unawaona kabisa hivi wamechakaa, ni umeme.
Mashine yenyewe tunaenda sehemu za mbali, Iyunga, Lupeta hapo wapi huku sehemu gani huku kuna jina. Basi sasa mara nyingine ndio tunafunga safari, tunapata habari kwamba kuna mashine ya mafuta huko juu, tunaenda kusaga. Hapo inakoboa ndio, lakini haipendezi kula ugali ambaye wa kupendeza kama mashine ya umeme. Tunakula ugali wa wasiwasi. Tunawaomba, tunalia kilio kikubwa, tunataka umeme, tuingize hapa ndani kila kitu, umeme, mashine. Kuna wengine wana uwezo wanaweza kaingiza umeme.
Tunaposema kelele yetu ni kubwa kwa sababu kama sisi wananchi, hata mimi mwenyewe ninayeongea Veronica, nilienda TANESCO, nimechukua fomu, nimejaza na wakasema watanipa control number kwa ajili ya kuja kufanya survey, na survey walikuja kufanya, lakini wakawa wamenipa matumaini kwamba nitapata umeme, lakini mpaka sasa huu ni mwaka wa 4 na sijapata umeme.
Tunalazimika hata watoto tukiwatuma mashineni tunalazimika kuwafuata kwa sababu miundo mbinu kama mlivyoona, madaraja ni mabovu, kipindi cha mvua ndio hivyo, na kipindi cha mvua tunalazimika hata kwamba kusitisha kwamba wasiende mashineni kwa sababu hatuna mashine, umeme ndio hivyo. Kama ni kande tunakula kande wiki nzima.
Kuna sehemu mbili, unapima ili kupata tathmini, ili mtu yoyote akikuuliza kwamba Iyela pale kunatakiwa nguzo ngapi, uwe unafahamu. Unaweza ukasema Iyela pale kunatakiwa nguzo 100, lakini bajeti iliyokuja ni nguzo 80. Kwa hiyo inabidi tena watu wetu waende pale kupima, wakapima tena mara ya pili kuangalia ile bajeti iliyopatikana pale, tunaweza tukafika mpaka wapi. Hapo bajeti tuliyopata ikiishia hapo ndio hapo hapo. Lakini ni wa taarifu wa wateja wetu wote ambao hawajapata umeme kwamba wakati wowote maeneo tunayajua, sio Iyela peke yake, ni maeneo mengi tu ambayo yapo. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata bajeti wakati wowote tunayafanyia kazi.